Chinja ng'ombe na kula nyama hapo hapo ile. Ile sio nyama, nakula misuli. Nyama ni ile ambayo imekaa kwa muda na imetengenezeka. Lazima ile joto lipungue, kemikali ziko mle lazima zipungue. Kuna masuala ya kibiolojia lazima yakamilike. Ndio maana utakuta nyama nyingine na inatetemeka hivi. Masuala ya kibiolojia ya kikemia bado yanaendelea, kwa bado haijawa nyama. Nyama inakuwa pale ambapo imekaa zaidi ya masaa mangapi? 8. Sawa sawa. Kuna vitu vingi pale vimepunguzwa, wadudu wamepunguzwa kwa sababu wengine wanakufa kutokana na ile joto. Wanapungua pale. Homoni zile zinakufa. Kwa sababu ukila na mahomoni, ndio maana mara nyingine watu wanakuwa na mahasira sana kwa sababu nakula ile mihomoni ile. Zile nani adrenaline, inaitwa adrenaline, sawa? Lakini tukiukamata tena, sababu ni wengine tushawakamata tukaweka polisi, wakalipa faini ya milioni 1 kila mmoja. Milioni hii kwanza unakaa lock up, afu nalipa na milioni 1. Hauruhusiwi kuuza nyama ambayo haijakaguliwa na daktari, haijatoka katika machinjio ambayo umeelekezwa uende kule. Machinjio ambayo inatakiwa ni machinjio. Kwa mfano kama Arusha nimeshasema sipigii debe hii machinjio, lakini ndio machinjio safi kuliko zingine zote. Mtu asikwambie kitu chochote. Huwezi ukachunia chini, huwezi ukachinja mifugo ukachunia chini ukakanyaga hapo hapo, hapo ukasema hii nayo ni machinjio. Haiwezekani. Wengine hapo nishawahi kupita pita. Arusha DC nimepita mara nyingi na Meru kule nimepita mara nyingi. Na zingine nimezifunga. Huwezi ukauza nyama ambayo unakanyaga miguu yako hapo hapo. Huwezi ukauza nyama. Sisi sio ng'ombe. Hata ng'ombe ukimwekea majani hapo, anakula siku ya kwanza, anakanyaga, anasaidia hapo, anachafua. Siku ya pili haendi kula tena pale. Sasa sisi binadamu, wewe unakanyaga hapo hapo na nyama hiyo inatoka hapo kwenye miguu yako, miguu ya chini. Alafu unatoka nje unaenda uani, unarudi, unakanyaga hapo hapo. Sasa hii ni utaratibu gani hiyo jamani?
Mkurugenzi hapa wa Water Trans amesema wenzetu wa Komoro wanakuja hapa kuja kufanya makubaliano na watahitaji nyama kutoka Tanzania. Sasa nyama hii tutakuwa tunakata kwenye magogo ili tupeleke kule Komoro. Mzee, tutafanikiwa kweli jamani? Na lengo letu ni kwamba ni kupanua soko letu la nyama. Tusiuze tu hapa ndani ya mkoa wetu au ndani ya Tanzania, lakini lengo letu ni kuuza nje ya mipaka ya nchi yetu. Kwa hiyo ili wenzetu nao waweze kutupa oda za kusupply hizo nyama, ni lazima na sisi tuwe na vifaa vinavyoendana na ubora ambao wao wanauhitaji. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana mkurugenzi wa Water Trans kwa jitihada hizo ambazo mnaendelea nazo. Na mimi nashawishika na nikuombe endeleeni, ili mwisho wa siku na sisi tuwe sehemu ya masupplier wakubwa wa kupeleka nyama yetu Komoro. Na ni juzi tu tulikuwa na rais wa Komoro hapa, alikuwa amekuja na alitembelea hifadhi yetu ya Ngorongoro pale. Na nadhani baada ya kutoka hapo na nyinyi ndio mlipata nafasi ya kuzungumza naye. Si ndio? Maana alikuwa na delegation kubwa tu. Kwa hizi ni fursa ambazo zipo ambazo lazima na sisi tuzitumie.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Baraka Kimirei kama mkurugenzi wa Water Trans. Kwa siku ya leo kwetu sisi imekuwa ni siku ya neema sana kwa sababu tumeweza kuunganisha wafanyabiashara wa nyama nchini. Nchi nzima leo imefahamu kwamba mashine za kukatia nyama zitapatikana hapa na thamani ya nyama itapanda kutokea hapo. Zitasaidia kwa sababu ya kurahisisha ukataji wa nyama na mikato mbalimbali ambayo ndio inayotumika kimataifa. Hilo ni agizo la serikali, na mbali ya kuwa ni agizo la serikali ni kitu muhimu sana kiafya.